Yake taasisi na mie namna zake za kuiendesha. Kwa hiyo zote hizo zinasimamiwa na watu, na watu wa mwanzo kabisa ni hawa ambao wako mbele yetu hapa, na tumeshatambulishana na nimwambia watu hawa ndio ambao wananisaidia mimi kufanya kazi. Kazi yako kubwa kama Auditor General ni kusign reports, lakini zile reports unachukua responsibility ya kazi ambazo zimefanywa watu wengi sana katika Tanzania nzima. Kwa hiyo hawa watu wa katikati ni watu muhimu sana katika utendaji wa kazi na ni watu ambao ni lazima kuwatazama vizuri. Na nukta yangu ya pili ni hiyo ya kuwatazama vizuri watu kwa tafsiri ya capacity building. Ukitazama taasisi za ukaguzi zote, wanachokifanya vizuri sana ni ujengaji wa uwezo wa watu. Kwa hiyo wanachukua watu vyuo vikuu, halafu wanakuwa na system nzuri ya kuwafanya wawe wazuri ili waweze kufanya kazi bora zaidi. Kwa hilo ni muhimu sana kulifanya. Ni muhimu kwa sababu taasisi hii haina mfano mwingine katika Tanzania. Tunaweza kushirikiana na taasisi za nchi nyingine, lakini haiwezekani hapo ukapata counterpart. Kwa sababu hakuna counterpart capacity building, mara nyingi lazima ushirikiane na watu wa nchi nyingine. Kwa hiyo kujenga mahusiano na watu wa Afrika Kusini ambao kwa kweli tuna association yetu African Association of Supreme Audit Institutions, ni taasisi muhimu sana katika utendaji wetu wa kazi, sababu ndio ambao wanatupa resources kwa ajili ya kufundisha watu wetu kila mwaka. Kwa hiyo hiyo ni taasisi muhimu sana vile vile, na nina hakika watu wangu watakuelezea namna ya mawasiliano na kufanya kazi nao kwa pamoja. Karibu kila mwezi, kila miezi miwili kuna workshop inaendelea, na ni muhimu kupeleka watu wetu kwa ajili ya workshop ili kujenga uwezo wa watu wetu. Na labda niseme tu, mimi nimepokea ofisi hii kutoka kwa Bwana Uto 5 years ago na
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.